Sikia nikwambie, hii ni siri, hii ni kwa wachache tu. Ni rahisi sana kusikia watu wanazungumzia baraka ya Yakobo, baraka ya Isaka, baraka ya Ibrahimu, ila nikueleze tu, hapo kuna upigwaji. Unajua ni kwa nini? Hebu sikiliza. Ni rahisi kuzungumzia baraka ya Yakobo, baraka ya Isaka, baraka ya Ibrahimu, lakini baraka ilichohusu ikawa ni ngumu kuijua. Na ukitaka ujue hiki, ukafuatilie visa vya hao watu, maisha yao. Maana baraka mara nyingi inapozungumzwa na watu wengi, fikra zao zinapeleka kwenye mifugo, zinapeleka kwenye mashamba, majengo, uzao na vitu kama hivyo. Lakini hivi ni kweli hiyo baraka ya Yakobo ilihusu kitu hicho? Na tukisema ya kwamba ni kweli ilihusu vitu hivyo, je, zilikuwa kama mvua kiasi kwamba namtia mtu moyo kusema mwaka huu hautopita, mwezi huu hautopita, mwaka huu ni wa kufunguliwa? Ni kweli? Na tunarejea kwa Yakobo na Ibrahimu na Isaka. Sitaki kuzungumza habari za Ibrahimu wala Isaka, ila nizungumze kidogo tu habari za Yakobo. Yakobo kwenye kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 47 aliulizwa na Farao, miaka yako ya kuishi kwako ni miaka mingapi? Sikiliza jibu lake kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 47 fungu la 9. Yakobo akamjibu Farao, siku za miaka kusafiri kwangu ni miaka 130. Siku za miaka ya maisha yangu zimekuwa chache, tena za taabu. Unasikia hilo neno? Tena za taabu, wala hazikufikiria siku za miaka ya maisha ya baba zangu katika siku za kusafiri kwao. Yakobo anakiri wazi siku zake zilikuwa ni za taabu, lakini ni mbarikiwa, ila siku zake ni za taabu. Sasa hiyo baraka ilihusu nini? Na je, taabu anazozizungumza Yakobo ni zipi? Ngoja niwaambie ndugu zangu, hivi tumesahau ya kwamba Yakobo alikimbia nini kutoka kwao kwenda kwa Labani mjomba wake? Na je, tumesahau maisha ya Yakobo akiwa kwa Labani miaka 7 ya mke wake wa kwanza, hiyo ni mahali hiyo. Miaka 7 mingine ya mke wake wa pili, miaka 14. Lakini bado alikuwa ni mchungaji wa mifugo, mvua zilikuwa na yeye, analala nje. Yakobo alikuwa makini na mifugo ya Labani mjomba wake, hakuhitaji hata kupoteza mfugo hata mmoja, aliisimamia kwa makini. Yakobo hakuwa mvivu, na ndiyo maana kupitia Yakobo Labani alibarikiwa mifugo. Kwa nini? Kwa sababu ya utunzaji wa Yakobo. Mifugo iliongezeka ikawa ni mingi kwa sababu Yakobo alikuwa na uangalifu wa mali za Labani kwa umakini kabisa, na amefanya kwa miaka mingi. Baada ya hapo utakuja kuona malipo. Na baada katika maisha mazingira yote hayo, Yakobo alidhulumiwa na Labani ndugu yake, alimdhulumu. Lakini hiyo yote Yakobo hakukata tamaa, alifanya kazi kwa bidii na kwa juhudi zote. Kwa hiyo unapokuja kuizungumza baraka ya Yakobo katika muktadha wa mali na mifugo, ujue ni mchakato, na haikuwa mwaka mmoja kwamba alipata hivyo vitu, wala miaka miwili wala miaka mitatu. Kumbuka kuna miaka 7 ya mke wake wa kwanza, miaka 7 mke wake wa pili, lakini kuna miaka lukuki. Soma tu watoto waliowazaa akiwa kwa Labani. Mtoto wa kwanza mpaka mtoto wa 9 akiwa kwa Labani. Mtoto akiwa tumboni mpaka mama kujifungua ni miezi mingapi? Miezi 9. Watoto 9 ni miaka mingapi? Uone tu, na hapo bado ni mtumishi kwa nani? Kwa Labani. Mpaka inafikia hatua Yakobo anasema nitaendelea kukaa kukutegemea mpaka lini? Unaona mazingira jinsi yalivyo.
Lakini leo hii inaonekana baraka ni kitu rahisi sana. Yaani unapozungumza baraka utabarikiwa, mwaka huu hautopita, ni kitu rahisi, lakini huangalii maisha ya Yakobo. Na hata hivyo baraka hiyo haikuhusu mali. Nitakwambia ilihusu nini.